Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Wabunge 19. Msimamo wa chama chetu umeshazungumzwa. Hatuwezi kila siku chama hiki kikikaa kinazungumza wabunge 19. Kauli za Spika Tulia Ackson kwamba Chadema sijui wafanye nini ni ulaghai wa kisiasa. Ndio huu ulaghai unaoita ulaghai wa kisiasa. Anajua spika kwamba wale wabunge hawakutokana na chama chetu na wameshafukuzwa kwenye chama hiki. Wanajua, sio kwamba hawajui. Ule ni kutufanya sisi mazuzu. Wameshaandikiwa na chama, wameshataarifiwa, walicheza hiyo foul. Ndio haya mambo nasema yanaleta ufa na mpasuko kwenye taifa. Sasa mimi hatuwezi kamati kuu kile kikutana wabunge 19 sisi tumeshasema. Inasemekana wao baraza kuu limepangwa, baraza kuu letu liko tarehe 25 mwezi wa 4. 25 mwezi ujao tuna baraza kuu. Kama kuna rufaa zao tutawaona kwenye baraza kuu. Mengine tuyaachie muda uongee. Nimeona hata baadhi ya magazeti yanaandika, oh, Mbowe amekwenda kuridhia kwamba sasa wamekubali wabunge 19. Issue sio kukubali wabunge 19. Tunapokataa wabunge 19 tunakataa ukiukaji wa sheria za nchi, forgery iliyofanyika katika taifa. Sasa nakwendaje mimi kuidhinisha ama kuendorse ubatili wa namna hiyo? Hakuna kitu kama hicho na hakitatokea kwenye Chadema ambayo sisi tunaiongoza na wenzangu hawa. Tutasimama upright. Tutasimama upright. Chadema haijawahi kuteua wabunge 19. Haikuwahi. Na tuliiambia tume ya uchaguzi, tulimwambia spika wa bunge, tumeliambia taifa, na nimerudia tena kauli hiyo leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.